Kwenye hili sakata la Damaro tunahitaji kuzima hisia na kuwasha akili ili kulielewa vizuri. Pengine Simba wanaweza kutufungua macho, lakini pengine Simba wanaweza wakatufunza jinsi ambavyo system zetu zinavyofanya kazi. Lakini kuna watu ambao wanasema hili ni shtaka uchwara, kwa maana duniani hakuna shtaka kama hili. Ila hapa kuna mifano kadhaa ya mashtaka yanayofanana na haya na kesi ziliendeshwa vizuri na haki ikapatikana. Mwaka 2014 kwenye mchezo wa Cape Verde na Tunisia, Cape Verde walimtumia mchezaji wa kufahamika kama Fernando Varela. Varela alikuwa na utata kwenye uraia na uhalali wake wa kucheza. CAF aligundua mchezaji hakuwa na haki ya kucheza. Cape Verde walifungiwa na kupokwa ushindi. Bolivia versus Chile na Peru kwenye World Cup qualifiers mwaka 2018. Bolivia walimtumia mchezaji wa kufahamika kama Nelson Gabriela, hakuwa na sifa halali za kucheza Bolivia, hivyo FIFA waliingilia kati, Bolivia wakapokonywa pointi zote walizozipata kwenye mechi husika. Equatorial Guinea mwaka 2020, mwaka 2013 na mwaka 2015 walitumia wachezaji wengi wasiokuwa na uhalali wa kiuraia. CAF walichukua hatua kali, waliwafungia na kufutiwa matokeo. Lakini kuna kesi ya Tom Kyle case ambayo hiyo inahusu timu ya taifa ya Australia na Samoa. Australia walilalamika kwamba Kyle hakuwa na haki ya kuichezea timu ya taifa ya Samoa. Kulikuwa hakuna utata mkubwa sana. FIFA waliingilia kati na kugundua kwamba Kyle alifuata taratibu zote za kubadilisha shirikisho. Kumbuka mifano hii yote ni mifano ambayo inahusisha timu za taifa na si mifano ambayo inahusu vilabu. Je, kuna njia ambazo Young Africans wanaweza kuzitumia ili kutoka kwenye hiki kizingiti? Njia zipo. Ni njia gani? Narudia tena, hili sakata linahitaji kuzima hisia na kuwasha akili na kutumia akili zaidi kulifuatilia na sio hisia. Hoja ya Simba inategemea sana kwenye technical compliance ya kanuni za FIFA. Hivyo Yanga ili kushinda kesi kama hii lazima wajibu kwa nguvu kwenye maeneo makubwa mawili. Moja, utaratibu kwa maana procedure, na mbili, uhalali wa matokeo substance. Na hizi ndizo njia za kisheria ambazo wanaweza kuzitumia. Njia ya kwanza ni kuthibitisha kuwa change of association haikuhitajika. Hii ndiyo nguzo kubwa kabisa ya ushindi. Yanga wanaweza kusema Damaro hajawahi kucheza mechi rasmi za taifa za timu ya taifa ya Guinea ya wakubwa. Ushiriki wake kwenye timu ya chini ya miaka 17 haizuii kubadilisha association moja kwa moja, bali unaruhusu mchakato rahisi zaidi. Kwa tafsiri hiyo, kulikuwa hakuna kifungo kwenye senior national team, bado anaweza kucheza kwenye association nyingine bila kuwa na uzito mkubwa sana wa PSC. Yanga wanaweza kudai kuwa hakukuwa na kifungo na Guinea, hivyo usajili wake haukuhitaji mchakato mzito unaodaiwa na Simba. Mbili, kutetea usajili kupitia TFF Good Faith Registration. Hii ndio defense muhimu. Damaro amesajiliwa na TFF rasmi kama Mtanzania. Mfumo ni wa TFF ndio unaotumika kusimamia ligi. Kisheria, klabu ya Yanga inaweza kusema ilitegemea udhibitisho wa mamlaka husika TFF kwa good faith. Kama kuna kosa la kiutaratibu, basi ni kosa la TFF ama FA na sio club. CAS mara nyingi hulinda vilabu kwenye eneo kama hili. Zilifuata taratibu zilizopo ndani ya FA yao? Kama walizifuata, je, hawakuficha taarifa yoyote? Na kama yoyote atagundulika yalifanyika vizuri, maanake Yanga ana kesi ya kujibu. Tatu, kutenganisha uraia wa kiserikali na uraia wa kisoka kwa hoja ya usajili wa ligi. Simba anasisitiza uraia wa kisoka kupitia FIFA, lakini Yanga wanaweza kujibu ligi kuu Tanzania inasimamiwa na TFF. TFF imemtambua Damaro kama Mtanzania. Kanuni zinaangalia usajili wa ndani, domestic registration, na sio status ya FIFA pekee. Kwa madhumuni ya ligi ya ndani, mchezaji halali ni kwa mujibu wa TFF na sio kwa mujibu wa Young Africans. Nne, kutokuwepo kwa nia ovu. Hii ni defense ya kupunguza adhabu. Yanga wanaweza kusema hakukuwa na udanganyifu wa makusudi, hakuna taarifa iliyofichwa, mchezaji alikuwa wazi kwenye mifumo tofauti. Hii itasaidia kupunguza adhabu kama kupokwa point, badala yake ikaishia kupewa onyo kali, faini na marekebisho ya kiutawala. Kwenye eneo la TMS compliance, ukosefu wake sio kosa la club pekee. Kuhusu TMS, Yanga wanaweza kusema TMS ni mfumo unaohusisha club, FA. Kama hatua haikukamilika, basi ni jukumu la pamoja na sio jukumu la club peke yake. Kiufupi ni kusema Young Africans wanaweza kujitetea na kusema wao hawana nguvu ya kuthibitisha Utanzania wa mchezaji yoyote, bali TFF ndio wenye hiyo haki, na walikuwa na haki ya kumzuia Damaro Mohamed Kamara kabla hata usajili wake haujakamilika kwa sababu ya ukosefu wa baadhi ya viambatanisho. Kumbuka, Huu ni mtazamo wangu tu, niko tayari kwa ajili ya kukosolewa kisheria. Mimi ni Almachius Kanyasi